Usikose kusubscribe channel yetu.
Mnazungumzia nini?
Tulikuwa tunazungumzia pointi kama mbili hivi ambazo zinalenga uzalendo na ambazo zinazungumzia kuhusu kuondoka kwa waasi wa M23 ndani ya teritwari ya Uvira, hususa sana Plaine de la Ruzizi, maana ndo walikuwa bado wanashikilia sana. Na tulizungumzia pointi ya pili kuhusu mali ambazo wa M23 walienda wanapora na wakazipeleka huko Rwanda, bwana mtangazaji.
Kuhusu kuondoka kwa M23, ninyi sasa mmesuka nini?
Sisi kama vile wa VDP tunaenda kumshukuru Rais Felix Tshilombo, Garant de la Nation, kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya. Kwanza sisi wazalendo kwa kuweza kutupa na sisi fursa ya kuonekana hadharani tukiwa tukipambania nchi yetu ya Kongo. Cha pili ni kumshukuru rais kwa kazi ambayo aliendelea kuifanya kwa kurenforcer jeshi letu la FARDC, pia kwa kuendelea vile vile na diplomasi. Na leo tumeona M23 wameondoka mchana kweupe na wanasema ya kwamba wamerudi Kamanyola, lakini sisi kama VDP tungali tunasema ya kwamba Kamanyola ni Kongo, Bukavu bado ni Kongo, Goma bado ni Kongo, Bunagana bado ni Kongo. Warudi sehemu walikotoka, na wasiporudi, tuko imara, tuko ngangari kwa kuendelea kuwafuatilia mpaka kuneutralize adui. Bwana mtangazaji.
Binafsi katika mkutano huu naamini kwamba wameondoka au mna mashaka bado?
Wameondoka kwa sababu tayari tumesha kaba maeneo zote ambazo walikuwa wanashikilia kama vile Sange, Lemera, Mlenge, Katobo na Luvungi kuendelea mpaka Lubarika. Tayari jeshi la FARDC pamoja na wazalendo wameshawasili mahali pale na wanaendelea kutia usalama na kulinda raia na mali yake. Bwana mtangazaji.
Umesema nukta ya pili umezungumzia kuhusu mali ambazo M23 wameiba na kupeleka kwao Rwanda. Ni mali zipi ambazo wamezipeleka na mkajuaje wamezichukua hizo mali?
Labda si mali tu, waliua watu sehemu za Mlenge, waliua watu, walienda wanaua watu sehemu za Kigurwe, waliua watu sehemu za Mtarule, waliua watu sehemu za Lemera, waliua watu vile vile Luberizi. Luberizi kuna mama mmoja ambaye walimuua na jamaa lake lote, watu nne, mkiwemo watoto wadogo, wote waliacha wanawapiga masasi na wakawaua. Na sehemu za Mlenge walichoma manyumba na kuna watu waliolungulia mle ndani na kuna wengine ambao walipigwa masasi. Tuna baba mmoja ambaye alikuwa na ng'ombe zake walizipeleka waziwazi, na wakati alipokataa waliacha wanamuua na maiti yake bado inalala pale. Na sehemu za Kigurwe vile vile waliacha wanaua wamama watano na maiti zao bado zinapatikana pale ziko. Na niseme ya kwamba ng'ombe ambazo wamezipeleka ni nyingi zaidi, yapata 1530 hivi ambazo ng'ombe walizozipeleka ambazo zilikuwa ni za raia wa Kikongomani ambazo zilikuwa ndani ya Plaine de la Ruzizi, kwa sababu walichukua ng'ombe ambazo zilikuwa Mlenge, zilikuwa Kishagala, zilikuwa Kabere, zilikuwa Mubere, zote na Lemera walishuka nazo. Walichukua ng'ombe ambazo zilikuwa Nyakabere, ambazo zilikuwa Mtarule, ambazo zilikuwa Bwegera, ambazo zilikuwa Ndolera, zote walikusanya na walienda nazo. Na isitoshe walipie hata maizine fulani fulani ambazo za kutengeneza kahawa pale nani Luvungi, zote walikusanya kusanya zile mamashini na walipeleka. Na isitoshe walipeleka hata na magreda za kulima Zote walikusanya na wakapeleka Rwanda. Mbuzi ndo usiseme, kondoo usiseme, walifanya mambo mengi mabaya bwana mtangazaji, ambayo tulitaka kudenonsia hapa ya kwamba waliacha wanafanya crime ndo wakaondoka wale majangili, bwana mtangazaji.
Kutokana na uporaji wote huu ambao M23 wamefanya, wamepeleka mali za wananchi hivyo na kuzibeba, nyinyi mnataka nini kwa serikali na kwa Umoja wa Mataifa?
Sisi tunataka serikali ijue, na pia serikali nayo imeshajua kwa sababu pia nao wana ngazi zao za usalama, na tunataka kwa Umoja wa Mataifa kuwa washahidi ya kwamba zile ng'ombe zilipelekwa, na kesho yake wao ambao walipora wataanza kusema ya kwamba sisi ndio tulipora mali yao, wataanza kusema ya kwamba sisi ndio tuliwakimbiza. Nitakwambia ya kwamba hata raia wa Kitusi ambao walikuwa Bwegera, ambao walikuwa Mutarule, wote waliondoka nao wakaenda nao mpaka huko Rwanda ili kwenda kupanga njama zao za kutaka kuwatumikisha kibiashara ya kwamba sisi tuliwafukuza, ijapokuwa sisi hatukufukuza mtu yoyote. Ikiwa ni raia ambaye haingie kwenye siasa za M23 za Twirwaneho, Red Tabara pamoja na Rwanda, huyo raia yuko huru kuishi na wengine raia kama raia mzuri. Lakini kama ni raia mwenyewe anaingia kwenye siasa za agresio ya nchi yetu, ule raia awe ni Mkongomani awe ni raia wa nchi gani, ni lazima tutamfuatilia na lazima ashikwe na apelekwe mbele ya mahakama makuu. Bwana mtangazaji.
Taarifa tulizo nazo, M23 wameanza kuondoka siku ya Jumamosi na kufikia juzi na jana wameondoka, lakini kuna taarifa mpya kwamba wanaondoka kutoka bonde la Ruzizi, lakini huku milimani tena wameanza kuchokonoa ngome za wazalendo, kupigana wazalendo. Mfano ulio hai siku ya Jumapili, kuna taarifa kwamba walitaka kuja Uvira na wakazuizwa na vikosi vyenu vya wazalendo vya Nzilambuma. Nyinyi kama vile wazalendo mnalisoma hadi hasa nyinyi kama vile wasomi, wanasiasa wazalendo, huku M23 natangaza tunaondoka, wanazunguka nyuma, wanakwenda tena kwa machokozi, aidha kwa mashambulizi. Ni nyinyi mnawachokoza maeneo ambayo hawajatoka au vipi?
Bwana mtangazaji, sisi hatuwachokozi, lakini wao ndo mbinu zao hizo. Maana leo wanasema wanaondoka kwenye mto wa Ruzizi au Plaine de la Ruzizi, alafu tena wanapanda hivi, tunawasikia wanaenda Mwenga, wanaenda kujikusanya Mwenga ili wafanye mashambulizi kule. Juzi walienda kuatake wanajeshi wa Zelambuma ambao walikuwa sehemu za Mikenge, ambao walikuwa wanataka wavuke waende Minembwe, lakini walikuta vijana wako imara pale, waliwatwanga vizuri vizuri na wakawarudisha, na baadhi waliacha maisha pale na kuacha wanatupa vyombo. Hizo ni mbinu za adui. Adui anaonyesha kwa upande huku ya kwamba atafanya hiki, lakini upande mwingine anafanya kingine ambacho sio sahihi. Kwa hiyo sisi wazalendo tuko vigila, sisi wazalendo tuko macho, hatulali hapana. Mara kwa mara, usiku mchana, tuko imara na tuko ngangari, kwa sababu tunaipigania nchi yetu. Hatuna nchi nyingine isipokuwa hii Kongo, na ndio maana huwa tunaambia jeshi letu la FARDC ya kwamba tusifatane fatane na mambo ya hawa wa jamaa, kwa sababu ni waongo zaidi na wanatumia mbinu za uongo ili kutaka kuonyesha kwamba kuna ukweli fulani. Bwana mtangazaji,
Kuna taarifa kwamba wakati mnaingia Sange mmezuizwa na wasaidizi wenu, wakubwa zenu, wazazi wenu FARDC hawakutaka muingie Sange, wakawaambieni mrejee. Hizi taarifa nyinyi kama wanasiasa mmezipata, na kuna kitu gani kilikuwa kimefichama chini ya kitanda huko mpaka mkasukumwa kwamba msiingie Sange?
taarifa tumezipata bwana mtangazaji, na hata mimi peke pamoja na staff yangu tulifika hadi mpaka Runingu na tukaambiwa ya kwamba kuna oda ambayo imetolewa na komanda Rejo ya kwamba sisi tusivuke Runingu edi kwenda Sange, turudi Uvira. Cha mshangao ye mwenyewe komanda Rejo anatuambia kwamba tutoke Uvira twende Kufro, lakini kesho tulishangaa anaanza tuambia tutoke Kufro ili turudi tena mjini Uvira. Lakini nilifikiri ya kwamba kutakuwa mchezo fulani ambao ulikuwa unataka kuchezwa pale, lakini wazalendo ndio walikuwa wa kwanza kuingia Sange na wakaprogrese hadi mpaka hivi wako Luvungi.
Alafu jeshi letu la FARDC linakuja nyuma. Nilitaka niweke mwangaza pale. Mzalendo ni mtoto wa nchi, umwambie ya kwamba asitoke, asiingie mjini Sange na ndoo kwao kuna baba kuna mama. Yapata miezi mingi tuliacha wanawake mule, watoto. Itakuwaje kumfukuza bwana mtangazaji? Itawezekana? Haitawezekana.
Ndio, na kuhusu hilo swala itakuwaje, nini unataka kufanya ikiwa wakang'ang'ania kukataa msiingie Sange na wakati mmepita pale Sange kuwakuta mmeweka kambi Runingu?
Tumeshapiga simu kwenye ngazi za juu na yale mambo nafikiri ya kwamba yameisha. Sasa hivi watoto wameshatupigia simu ya kwamba wameshaingia Sange na wengine wanatoka huku wanaingia Sange vizuri kama kawaida. Na waza hilo swala limeisha jana wakati Komanda Rejo aliambiliwa, na kama king'ang'ania ya kwamba sisi hatutafika Sange, tutafika tu, maana sisi ni watoto wa mjini. Tusipopita kwenye barabara, tuna njia mia za kuingia Sange na atatukuta tumesha kuwa Sange, na kwanza tumesha kuwa hata Luvungi. Sasa yeye bado angali anang'ang'ania Sange na tusha kuwa Luvungi. Ina maana gani kung'ang'ania Sange na tusha kuwa Luvungi? Bwana mtangazaji, hiyo itakuwa tu ni kujisumbua bure kwa kamanda mkuu wetu Komanda Rejo.
Ndio, tusikusumbue, labda kwa kumaliza, ujumbe gani hasa ambao unaweza kutoa kwa viongozi wa nchi, hasa pia kwa wazalendo na kwa uongozi wa maparti politiki za wazalendo na kwa diaspora wote kwa ujumla?
Ujumbe ni kusema ya kwamba sisi wazalendo kwanza, wazalendo halisi tuko imara na tuwe imara. Ni wazalendo ambao tulikataa hatuwezi kula rushwa kwa ajili ya nchi yetu, maana hii nchi ni nchi pekee ambayo tuko nayo, na tuambie serikali ya kwamba tuko nyuma ya serikali bega kwa bega. Sisi hatupingani na serikali, hapana. Sisi hatupingani na jeshi letu la FARDC, tunakolabore kwa moyo mmoja, hasa sana hii nite ambayo rais ameweza kuituma ya Ibu ambayo inafanya kazi, vijana machachari sana wanafanya kazi kama ilivyo. Tuko pamoja nao bega kwa bega, tunafanya kazi. Tuambie tu wakuu viongozi wote wa serikali yetu ya Kinshasa ya kwamba wawe wazalendo, maana kati yao bado kuna wale ambao hawako wazalendo. Kuna wengine ndani ya vichwa vyao hatujui mko nini, lakini wawe wazalendo kama vile rais wetu Fatshi Béton, maana yeye ni mzalendo wa kweli. Na tuambie raia wote ya kwamba sisi wote kwa ujumla tujisikie kulinda nchi yetu, tusibabaike, hapana, tusiyumbeyumbe, na kusema ya kwamba tutapigania nchi yetu mpaka mkongomani wa mwisho. Hatutakubali kuteswa wala kuwa wageni ndani ya nchi yetu. Na niwaambie ya kwamba population yote ya Sud Kivu, niseme ya kwamba tuwe kwa umoja, ziwe matribi, ziwe makominote ambazo zinapatikana humu ndani ya nchi yetu ya Kongo, tuwe kwa pamoja na tuprotege hii nchi yetu ya Kongo, kwa sababu bila kuiprotege sisi, kesho tutaitwa wageni, na kesho watoto wetu wataitwa wageni, na kesho itakuwa shida kwetu. Lakini tuishi sisi wote kwa amani. Adui akija, sisi wote tusimame ili kumpiganisha, maana adui anakuja kubomoa nchi yetu, kuibalkanize. Na sisi Wakongomani 450 tribu hatujapenda, hatujakaa pamoja ili kusema ya kwamba hii nchi tuigawanye, maana bado nchi yetu tunaipenda. Bwana mtangazaji.
Nalo Kibambala, una neno la kuongeza?
Bwana mtangazaji, sina neno la kuongeza, lakini neno ni kusema kuambia raia wawe macho sana popote watakapoona M23 ingali na yumba yumba au wangali wanajificha ficha, watuambie haraka sana. Sisi wazalendo tutafika pale na kuwashughulikia na kuwafanyizia kazi, maana walitangaza kwamba wameondoka wameenda Kamanyola, na tunajua mpaka wa Kamanyola na Uvira ni kwenye mto wa Ruzizi pale kwenye kilalo, sio kusema kwamba wabaki tena Katogota, hapana. Na kwanza waende tu mpaka Rwanda, na wengine waende sijui huko walikotoka, wanakujua wenyewe, maana sisi tuko tayari kwa kupambania nchi yetu. Bwana mtangazaji,
Unahakikisha kwamba wazalendo tayari Luvungi?
Tayari wazalendo wameshawasili Luvungi kabisa. Sasa hivi nimeshaongea nao, wako Luvungi, ni shamra shamra pamoja na raia. Bwana mtangazaji,
Nalo Kibambala, tunakushukuru kwa muda wako.
asante sana bwana mtangazaji.
Usikose kusubscribe channel yetu.